الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة توحيده، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يراك محمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii, fursa dhahabia ya kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ana hisia, ana mapenzi, anatupenda wafuasi wake. Na uthibitisho ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, ama kila nabii alipewa maombi dhidi ya watu wake na akaitumia fursa yake. Na mimi nikapewa dua miongoni mwa daawati walizopewa wenzangu, nikapewa moja, lakini ya kwangu mimi walakad iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, ya kwangu mimi nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili yake mtume basi furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu, unakuta nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Hebu japo kwa dakika moja, kabla hatujaingia katika njia tuloikusudia, tumtaje kidogo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa akizungumzwa kwa kheri na Hasanu Thabiti, mshairi wa Waislamu.
Alimwambia Mtume, wa ajmal minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talidi nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajapatapo zaa. Wengi wamezaliwa, lakini hakuna mwanamke aliyobahatika kuzaa kiumbe kama Mtume Muhammad. Ubora wako ni nini Muhammad? Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu. Kaannaka kad khuliqta kama tasha. Wallahi utafikiri umejiumba mwenyewe. Maneno mazuri ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu yanamhusu mtume kama huyu. Mimi na wewe tuna aibu kibao, tuna ila kibao, hatuna ukamilifu wowote. Na akaongeza maneno mengi, qiyamin liazizi alayya fardun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba wa maneno haya utadhani Rasulullah kila kitu ameoda kwa Mwenyezi Mungu vile alivyoumbwa. Utafikiri alimwambia Allah, na kuomba uniumbe mimi na jina langu liwe hivi, na baba jina lake vile, na mama hata atakayethubutu kunilea japo kwa siku moja. Ukijua hata ile nasabu ya Bwana Mtume pia ni katika miujiza yake. Khairul abidi ma humid wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua, sunna na sheria zinatutaka tuchague majina. Basi miongoni mwa majina mema ya kheri ni mtu kuitwa Abdullah ama kuitwa Abdurrahman. Tayari Muhammad babako anaitwa Abdullah, na kipindi anazaliwa Abdallah katika nchi ya Maka, Abdu walikuwa wengi tu, alikuwepo Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini huyo mzee Abdul Muttalib akampa mwanawe specific jina lake Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mama yake anaitwa nani? Anaitwa Amina, amani tulivu. Mpokezi wake anaitwa Shufaa, uombezi. Alomnyonyesha kifua chake anaitwa Thuwaiba mina thawab, au Halimatu Saadiya. Ile hilmu na saada inatokamana na mtu kama huyu. Na mwenyewe anaitwaje sasa? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Kullu ma talaat shams, Ahmad Shauki asema kila linapochomoza jua, marra smu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa, utakuta jina la Bwana Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za Waislamu. Huyu ndio mtume wetu sisi. Nimekuja na maudhui ya ukhuwa fi nasab wa fi dini. Nitakuzungumza undugu katika dini na katika nasaba. Najua tumekatana, najua hatusalimiani, na tunatembea na laana matrudina fi rahmatillah au min rahmatillah, tumefukuzwa katika rehema za Mungu kwa kukata koo zetu. Na umekuja katika Ijumaa ya leo ukijua unalo hilo, huongei na shangazi tena, huna haya, mara nyingine mama mzazi unamkaripia. Ilikuwa ni kitu muhimu sana cha kuzungumza, lakini Fadilatu Sheikh Almasuli Imam akazungumza, siku nyingine atakuja kutuzungumzia juhudi za sahaba. Sasa Mtume asema li anna Allaha wadaa alhaqa ala lisani nnas yantiquna biha, na Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ndimi za watu, midomo hasa ya watu wakubwa kama hawa.
Na hapo nikaona la budda an antakil min halatin ila halatin ukhra, ni bora mada yangu niiweke kama Mtume idakhartuha ila jumaa kadima inshallah, niiweke nami hakiba mpaka siku talia zitakazokuja kupatikana, nizungumze asahaba, pengine katika mdomo wake tukajifunza kitu. Qad thabata fi nabiyina alkiram, amezungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad raa fi manamihi shi, aliota Bwana Mtume na alisema Bwana Mtume, arruya min Allah, hizi ndoto hizi tunazoziota zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumehama mada ya ndugu, tunazungumzia sahaba, tuwafahamu ni kina nani sahaba. Na hapo katika ndugu hatutokosa ni jinsi gani walisaidiana, walipendana hata kuokoa maisha yake mtu kwa ajili ya mwingine. As-sahaba, arruya min Allah, hizi ndoto mnazoziota zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ndoto zote zinatoka kwa Allah. Na ukiota ndoto usiipuuze, ni message. Na ukiwa mcha Mungu taqi, ndoto zako aslan zinakuwa ni za kweli na zina ujumbe, pengine zimebeba maisha yako. Hujui maskini. Ukiruzi huoti kabisa, au unaota unasahau. Ukiwa asi, mara nyingine unaota ndoto pia za mashetani, pia nazo zipo hizo ndoto hizi. Na Mtume akasema, faman raa minkum ruya yuhibbuha, mmoja wenu akiipata ndoto ameifili, ameipenda ile ndoto, falyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalal, waliyasalillahi tahqiqaha, na amuombe Mwenyezi Mungu ndoto yake ithibitishwe. Amfuate mwana wa chuoni, akifika amtake kuifasiri ndoto, na mwana wa chuoni huyu awe mwaminifu katika kuifasiri ndoto, kwa sababu ndoto zina mambo mawili: kuna malakat, kuna adl, kuna kipawa. Mara nyingine Mungu anambarikia mtu anaifasiri ndoto, pengine akaifasiri ndoto ya shekhe wake na shekhe asijui ndoto, asijue ndoto maana yake ni nini. Ni karama maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa baadhi ya wanazuoni kuna baadhi ya ndoto wameziorodhesha, ukifanya hivi itakuwa hivi, lakini hii ni kabuli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto yako imesema nini? Na ndoto ilivyo haidanganywi. Hata ukisema kana kwamba ni uongo ndoto hii, kama imekaguliwa ile ndoto na kama imezungumza mambo mabaya, lazima yatokee. Tulimwona Nabii Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu alimkirimu katika kukagua ndoto, akawaambia watu wawili katika jela, wewe maana yake utanyongwa, utasulubishwa katika msalaba na ndege watakuwa wanakula siku tatu katika kichwa chako. Aliogopa sana, akamwambia Yusuf, nilikudanganya, sijaota hivyo. Ndo pale akasema qudhiya al-amr, ni kweli si kweli, lakini tayari hukumu ishapita kwa sababu nishaifasiri ndoto. Ndo maana tukakataza ndoto mbaya tusizifasiri. Atakayeota ndoto njema amwombe Mungu na Mungu ataithibitisha. Waman raa minkum ruya yakrahuha, na mmoja wenu akiota ndoto hakuipenda ile ndoto, avivie katika mikono yake mara tatu. Waliyasta'idh billah, asikae kimya, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu, aombe dua. Nayo Mtume katusomesha, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Avivie katika mikono yake mara tatu. Mtume sema fa innaha la tadur, haitomkorofisha, haitomdhuru hiyo ndoto. Mengi katika ukame amekupata kutokana na ndoto. Sasa Mtume alikuwa kila asubuhi akiamka anawauliza watu, haya, nani amepata ndoto? Siku hiyo kaota mwenyewe, asema walaqad raaitu ruya afsa'atni, nimeota ndoto imenifadhaisha kama kiongozi wenu. Ikoje hiyo ndoto? Laqad raa fi manamihi aswiratain talma baina yadayhi, aliona bangili mbili za dhahabu zinamemetuka Mtume mkononi mwake. Akaambia tutafsirie, asema maana yake innaha lakadhaban, Ndoto yangu ya kweli kabisa. Na Mtume tokea zamani ndoto zake ni za kweli, hata wakati ni uchamungu aliokuwa nao, anakwenda na ammi yake Abi Talib. Falamma qurba min Busra, walipofika hapo Basra, raahu rahibe, akakutana na padri mmoja. Alivyomuona yule padri, Mtume akatambua huyu ni mtume wa mwisho, na akamuuliza wamadha tara fi manamika, we hasa unaona nini usingizini? Asema mimi nikiota kitu kinakuwa kweli kabisa kabisa. Tena yule rahibe akasema wallahi naapa na Lata na Uzza. Mtume akamkemea, la tukhlifuni billata wal Uzza, na kuheshimu usiniapie kwa sanamu Lata na Uzza. Hakuna kitu ninachokichukia ala wajhi al-ard, katika sura ya dunia kama kusikia masanamu mawili hayo. Bahira akasema mimi sio mushrik, nilikuwa na kujaribu kwa sababu katika maandiko ya vitabu vyetu tumeambiwa mtoto huyo au nabii huyo atakuwa na chuki na masanamu yaliyokuwepo Maka, warujza fahajur. Nilikuwa najaribu tu kujitilia taukidi, ndo yeye mwenyewe ndoto hii. Akasema hawa ni waongo wawili, watakuja nikiwepo hata sijafa, na watadai mimi ni mtume. Ni kweli akatokea Aswad al-Ansi na Musailimatil Kadhab. Aswad aliingia miji ya Ghatafan akaiharibu sana kwa risala ya uongo. Alikuwa akijifunga kitu kama nikabu, anaacha macho kutilia nguvu ule utume wake, na alikuwa na uyuni, majasusi wanaopeleleza hali za watu. Wewe unaumwa nini? Umegombana na nani? Wakimpelekea kisha anakuita, bwana wewe una mashaka haya na haya. Kisha watu wanamuuliza wama adrak, umejuaje kama nina matatizo haya? Sema ana nabiyin muayyadun min Allah, Allahu yuha ilayya, mimi napata wahai. Na wengi akawartadisha Madina hiyo mtume akiwepo, akawa amewartadisha watu wengi sana. Kisha akatoka hapo akaenda katika nchi ya Yaman. Alipokwenda kule Yaman, Aswad al-Ansi, Mtume kipindi hicho alimtuma Muadhi bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhuma. Alipofika kule Aswad, kuna sahaba katika nchi ya Yaman, akartadisha Yemen takriban nzima. Lakini kuna bwana mmoja alikuwa akifuata dora ya Wafurs anaitwa Bazan, alipata kusilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Alibahatika akapata kuwa mfalme wa kule Yaman. Kipindi hicho Mtume aliiacha Yaman inaitwa Bahrain, akatawala. Baadaye alikufa, akawa kuna mtoto wake anaitwa Shi'r bin Bazan, akasimama sehemu ya baba yake, akawa Shi'r anaendeleza Uislamu, anamsaidia Muadh bin Jabal na Abu Musa kwa ajili ya kutoa fatwa pale. Alipoingia Aswadi, Mtume yupo na ndoto yake inafanya kazi, akartadisha, akaua watu, akaingia katika mji aliokuwepo Shi'ri mwana wa Bazan. Kuna mantika mpaka leo katika nchi ya Yaman inaitwa mantiqatu Shi'ri ibn Bazan, ndo alipokuwepo huyu bwana. Alivyofika akamuua mfalme yule, sahaba wa Mtume Muhammad. Kisha alivyomuua akamchukua mke wake akawa anaishi naye kinguvu. Kisha akazuia adhana haiadhiniwi katika nchi ya Bahrain. Yemen ilikuwa kubwa mpaka Palestini yote iliunganishwa hiyo. Muadhi akamfuata Abu Musa al-Ash'ari akaambia, hapa hakuadhiniwi si siku tatu peke yake, hii ni balaa, tuondoke haraka sana kusalimisha roho zetu. Ikabidi watoke. Waislamu wanauawa, watu wanartadi, hapasaliwi. Mtume ndo yeye Aswad al-Ansi. Bwana Mtume akapata habari, akaandika barua, na hii ni sunna imekuwa matruku. Dawa haikuwa mimbari peke yake, pia kutumiana barua ni sunna katika dawa, ilianza sana. Kwa hiyo hatuwakosoi wale waliokuwepo katika mawhatsapp wenye magrupu kutuma kheri, wanahuisha sunna hiyo. Mtume akaandika lakad kataba kitaba, Ujumbe wa Mtume aliutuma kwa vijana wachache waliosalimika katika sahaba zake, akasema ana nabii la nabiyya ba'd, mimi ni mtume, ana aqib, hakuna mtume mwingine zaidi yangu mimi. Anayedai kwamba yupo mtume zaidi ya mimi fakad kafara bihadha alkalam, atakuwa amekufuru. Kwa hiyo oda ninayoitoa kama mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, haraka sana Aswad Alsiya wawe. Tizama juhudi ya sahaba, kijana tu, zaharatu shababa, kijana mdogo, hatuwezi kumsahau, ameingia katika historia ya Uislamu bi ausaa abwabiha, kwa milango mipana. Kijana huyu anaitwa Fairuzi Dailami, hebu tusemeni radhiallahu ta'ala anhu. Akakusanya vijana wengine, sahaba wakubwa washauawa, nchi ya Yemen imertadishwa, tumebakia sisi kama vijana. Barua ya mtume ndo hii, mnasemaje? Mnasemaje? Akatafuta vijana wachache, akaenda nao mpaka kwa mkewe Aswad, ambaye zamani alikuwa ni mke wa Sayyidina Shi'r ibn Bazan. Alipofika kule akaambia, mama, tusikilize, tumekuja, tunajua sisi mume wako kauawa na Aswad, na huyu bwana anaishi na wewe si kwa mapenzi yako, kwa kukufosi uwe mke wake, na wakati wewe ulikuwa mke wa mtu mwema. Iraaiti, ukiwa unaona kuna usawa, tunakuomba utusaidie, utupe njia za kumuua mumeo Aswad al-Si. Huu ni ujumbe wa Bwana Mtume. Mama kashanyweshwa maji ya Kiislamu, bendera ya Kiislamu. Muislamu hapotei moja kwa moja na imani haitoki. Wanawake wetu wa kileo wajifunze kupitia mwanamke huyu. Ni juzi pahala, sina haja ya kupataja, mwanamke kutoka mikoa mitukufu kama hii Pemba na Unguja, sehemu za dini, ni hafidh al-Quran, Dar es Salaam hii, nilisikitika sana. Amepata bwana wa Kikristo kartadi na Qur'ani yake mwanamke yule. Tizama tunapokwenda Waislamu, tunapokwenda sipo. Mwanamke huyu akasema sio kwamba nikupeni njia ya kumtoa Al-Aswad katika nchi ya Yemen, ana saufa usaidukum ala qatlihi, mimi nitakuwa mstari wa mbele kukusaidieni mpaka tunamuua fitna huyu. Hakulewa na mapenzi ya kifalme, akasema namtaka mtu akias mwenye akili zake aje usiku mzito wa manane nyumbani kwangu, nitamwachia mlango wazi na pembeni atakuta silaha nimemwekea. Fairuzi Dailami usiku akanyata, akaenda mwenyewe, akakuta mlango uko wazi, akakuta silaha, mwanamke amejificha, ambia yalla namshi, twende mpaka bedding room anapolala mpenzi wangu mie. Walipofika wanamkuta amelala na koroma. Ndo pale Mtume akasema al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum, mitume wanalala macho lakini nyoyo hazilali. Huyu angekuwa mtume kweli asingekuwa anakoroma, angekuwa anajua hatari gani inamkuta, lakini kwa sababu anadai tu. Ama hakika anna maasiyatil kadhibi nisyan, au njia ya mwongo ni fupi, the way of life is short. Mama anamwambia Fairuzi, unashangaa nini? Maliza. Akasema nami nikapata fursa tu dhahabia, nikakimbilia katika kongomelo lake nikamchinja kabisa kwa uchungu nilokuwa nao. Mtume kasema mpaka nikatenganisha kichwa na kiwiliwili. Fakana yahuru kama yahuru thaur, akawa anakoroma kweli kweli kama ng'ombe dume vile anavyokoroma. Askari wakaja mbio wakasema, maladhi hadath, haya kuna nini lilotokea huko? Yule mama akasema hapa amani, lakini na hii mikoromo ni ya kawaida. Asema naam, anna nabiyukum yuha ilayhi, huku kukoroma mtume wenu anakula wahai sasa hivi, ndio maana leo anakoroma sana, kumbe mtu kishauawa zamani. Fairuzi akakibeba kile kichwa akaondoka nacho. Asubuhi akapanda katika nyumba yake akaanza kuadhini Fairuzi, na katika dhana yake akaanza ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha akaongeza wa ashhadu anna aswadin alkadhab, Na ninashuhudia Aswadi ni muongo. Wakaja maaskari wakamzunguka, alokuambia uadhini nani? Akakitoa kile kichwa akakitupa, akasema kwa sababu kiongozi wenu tushamuua, hamna utawala katika Yemen. Walivyoona kiongozi wao kauawa, kwa hawana nguvu, wakatoka katika nchi ya Yaman. Ikaandikwa barua kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale wajumbe walipofika nchi ya Madina, bahati mbaya waliingia pale siku ya Jumatano, wakamkuta Mtume anazikwa Bwana Mtume Muhammad. Hakupata kuisoma ile barua, lakini Rasulullah usiku wa Jumapili akapata ndoto, akasema maneno makubwa, faqad kutila albariha, usiku wa leo hakika ameuawa. Kutila Aswad al-Si, usiku wa leo ameuawa Aswad al-Si. Qatalahu shabun karimun min ahli baiti al-qurama, qatalahu Fairuz, faza Fairuz. Ameuawa na kijana mkarimu, ametokamana na nyumba ya watu watukufu sana. Ameuawa na kijana anaitwa Fairuz. Laqad faza Fairuz, amefuzu pakubwa Fairuz. Haya maneno ya Bwana Mtume, tazkia ya kwenda peponi, amefaulu pakubwa Fairuz. Ni ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tumemjua muuaji alomuua Aswad al-Sini Fairuz kwa dakika ya mwisho, hebu tumjue muuaji wa mwisho alomuua Musailimat al-Kadhab. Ama Musailimat al-Kadhab kuuawa kwake, wanasema ulama history, huwa musharaka baina rajulain, kuuawa kwake kulishirikiana watu wawili. Mtu wa mwanzo alikuwa ni Saina Harb, Wahshi bin Harb na Abu Dujana. Abu Dujana ni sahaba ambaye zamani Mtume alinyanyua panga lake akasema, waman yakhudhu hadha saifu bihaqihi, ni nani atakayechukua panga langu lakini alichukue kwa haki yake? Akasimama kila mmoja akitaka kuchukua lile panga, Mtume anaficha, mimi nipe ya Rasulullah, hapana hapana, nipe mimi, hapana hapana. Akasimama Abu Dujana na ni mrefu, akasema wama haquhu, niambie mimi haki yake ni ipi? Akasema imma haquhu an tadhriba aladu hatta ya'waj, ni kumtandika adui mfupa wake mpaka upinde huu upanga, hiyo ndo haki yake. Akasema nipe ya Rasulullah. Akachukua lile panga la Bwana Mtume, akachukua kitambaa cha redi chekundu akafunga katika kichwa chake. Alipofunga kile kitambaa katika kichwa chake, Abu Dujana akawa anatembea kwa madaha na maringo kama zile sinema zile za wazungu wanavyofanya, akawa anayumba, anatembea tembea kwa mikwara. Mtume akaambia, hadhihi mishiyatun yakrahuha Allah, hii miendo ya kiburi na jeuri Mwenyezi Mungu haipendi, anaichukia. Walakinaha yuhibbuha fi mawatina hadha, lakini anaipenda katika sehemu za vita kama hivi ndo anapenda. Basi akazidi kuyunga Abu Dujana, kisha akaingia katikati ya safu za maadui, akampiga adui katika upanga mpaka ukabendi. Mtume, hii ndo zawadi yako, na hii ndo ile muua Musailima. Kuna vita hatari sana, Ghazwatul Yamama. Baada ya kuondoka Mtume, Waislamu hawajai kupata vita vigumu kama hivi. Kwanza vimetupa hasara. Mkumbuke mashafu haikuwepo. Musailima alikuwa na jumba kubwa. Makafiri ukiingia katika anga zao umekwisha, ndugu yangu Muislamu. 500 shakhs walikatwa vichwa, hufadhi wa Qur'ani, watu 500 waliuawa katika vile vita. Amejifungia kwenye geti lake, watu wananyongwa mmoja baada ya mwingine. Ukitia kichwa chako tu pale, kuna mikuki mikali mikali inatokea pale, unauawa. Waislamu wakashauriana, sasa tufanye nini? Kuna bwana mmoja hatuwezi kumsahau, mdogo, anaitwa Barao ibn Malik. Barao bin Malik akasema siwezi kukubali, na haya ndo mapenzi ya Waislamu.
Akasema la, sikubali, naomba mninyanyue juu, mnibebe juu juu, mnitupe niingie mpaka ndani ya geti. Imma an astashhida wa imma an aftaha lakum, penginepo nami wakaniua nikapata kilma cha shahada, au nikafanikiwa nikafungua mkawaokoa Waislamu. Kwa sababu alikuwa mwembamba, wakambeba mzobe mzobe, akatupwa. Hii ni tadhhiya kubwa sana. Wallahi alipigwa mikuki takriban 72, akawa anahangaika baraa kufungua geti, anafungua geti, mikuki mingine inatoka na moyo wake. Anaambia Waislamu, ingieni mwakomboe ndugu zenu Waislamu. Baada ya kufungua, Musailima alivyoona Waislamu alivyokasirika kwa uchungu mkubwa, lau khalaa aljabal biaidihim la khalauha, hata wangetaka kung'oa milima kwa mikono yao siku hiyo walikuwa tayari. Akatoka mbio Musailima. Alivyotoka mbio Musailima akawa anakwenda mbio, Abu Dujana akawa anamfukuza. Pembeni kuna mtu mmoja anaitwa Wahshi bin Harb, na historia yake ni ya kusikitisha. Sayyidina Wahshi, kuna bwana mmoja anaitwa Tuwaima. Tuwaima ana ndugu yake anaitwa Mut'im bin Jubair. Huyu Tuwaima aliuliwa katika vita vya Uhud. Alivyouawa katika vita vya Uhud, huyu Jubair ikafikia hatua akaja wanamtumishi wao anaitwa Wahshi bin Harb, wakamwambia kesho kuna vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud wewe taka tukuache huru, lakini kuna mtu mmoja tutaka ukatuulia anaitwa Hamza ibn Abdul Muttalib, wewe utakuwa huru Wahshi. Kesho vita vikaenda kupiganwa katika vita vile, walillahi alhamd. Katika vita vile Sayyidina Wahshi asema nilikuwa sitaki vita, mimi nitaka kuwa huru. Kwa hiyo nilikwenda nikawa namtafuta mtu mmoja anaitwa Hamza, ammi yake Bwana Mtume Muhammad. Basi Hamza akaja mshirikina akaambia Hamza, nataka exchange na wewe watu wawili, unasemaje? We ni asadu Rasulullah. Sayyidina Hamza akaambia nimekubali, tusogee pembeni. Wakakaa pembeni, akapambana na mshirikina yule akamuua katika vita vile. Akawa amebaki peke yake Sayyidina Wahshi, akapata fursa ya kumpiga mkuki katika kitovu chake, ukatokea miguuni, akadondoka pale. Mwanamke shujaa Hind akafika katika maiti ya Hamza, akapasua tumbo lake, akatoa na maini yake mabichi akayala. Kisha akawa anapita katika mashahidi wa Kiislamu, huyu anamkatapua, huyu anatoa jicho, akatengeza kidali au kidani, mkufu wa masikio na vitu vya Waislamu. Akamkuta Sayyidina Wahshi, akavua cheni yake ya dhahabu ya thamani, ambia shuka, chukua, inaha ghalia, hii ni ya thamani. Afu yeye akavaa mkufu wa masikio na maini ya Sayyidina Hamza. Bwana Mtume alipita katika maiti ya ndugu yake, Mtume alilia kwa sauti, kisha akasema awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyamati as-sala, cha mwanzo kuhesabiwa watu siku ya kiyama ni sala. Walakin awwalu ma yuqdha bihi al-abdu yawma al-qiyamati as-sifaku dima, cha mwanzo kuhukumiwa siku ya kiyama ni umwagaji wa damu popote alipo. Wahshi bin Harb kaniulia ammi yangu, na huyu ndo baba zangu wa mwisho mwisho, kamuua. Wallahi nasema hata mkimkuta ameukumbatia msikiti mtukufu wa Maka leteni. So ilikuwa mtu akiukumbatia haramu amejisalimisha, nataka munletee. Wahshi akawa huru kwa ndugu zake, lakini akawa wanted katika government ya Kiislamu, wanamtafuta kweli kweli. Watu wakamshauri, usalama wako jisalimishe mwenyewe kwa Muhammad, ni mpole, ni mcheshi, umtake radhi atakusamehe. Sayyidina Wahshi akaona kweli, alfajiri mapema akamfuata Mtume Muhammad, akamwambia salamu alayka ya Rasulullah. Ambia wa alaykum salam, anta we nani? Asema ana Wahshi. Wahshi? A anta Wahshi, ambaye umeniulia ndugu yangu ndo we Wahshi? Ambia bala ya Rasul, ndo mimi. Ambia ijlis taali ilayya, sogea sogea Wahshi, naomba ukae Wahshi, kaa chini, kaa kitako Wahshi. Swifli kaifa qataltahu, nieleze A to Z vipi ulimuua ami yangu. Akaeleza Wahshi. Muda mchache Mtume alilia, Akamwambia Wahshi, nikifungua macho nsikuone baina yadayya, naomba uondoke Wahshi. Sahaba wameshachomoa panga, Mtume tumshughulikie, mpaka wasema wallahi lan ashuqa ilaihi liannahu sawfa yaamuruni an udriba unuqa. Mmoja kati ya sahaba anasema nilikuwa sina wasiwasi, nitaambiwa nimkate shingo yake. Ushaambiwa ondoka, unasubiri nini? Akawa analia Wahshi, asema mimi nimekuja kuomba radhi na ninaambiwa nitasamehewa, mbona nafukuzwa? Mtume ambia alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta ambayo yalopita kabla, lakini jambo ulilofanya ni kubwa sana. Wahshi, umemwaga damu ya ammi yangu. Huyu bwana alisamehewa na Mtume, lakini kila Mtume akimwona analia upya. Kwa hiyo maisha ya Mtume alikuwa akijificha nyuma ya migongo ya wenziwe, na kila siku alikuwa anatamani lini mimi hasa Mtume atakuja kusahau kesi hii. Siku hizo upinde ule alomuulia Sayyidina Hamza anakimbizwa Musailimatul Kadhab, basi naye akamlenga Musailima akampiga mgongo wake na akamuua. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atukirimu na sisi tuwe na juhudi kama sahaba, tuwe na mapenzi baina ya sisi, tupendane Waislamu kwa Waislamu, tusaidiane, tukopeshane, tustiriane aibu zetu, tuwe na mapenzi ya kweli. Khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ولا جميع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياس والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.